Kwa majina mimi naitwa Kevin. Mimi ni Guru Kevin Karume na mimi ni mkaaji wa huku Nakuru hapa St. Stephen Church. Mimi ni team leader wa Canaan Fellowship iko nyuma yangu. Tuliunganaga kusaidiana vile tunaweza malizana na pombe, kunywaji bangi nini, na kwa kweli imesaidia vijana wa wetu hawa niko nao hapa nyuma yangu, tukisaidiwa na mchungaji wetu MCA wetu anaitwa Jeff, ndiye wamekuwa wakitusupport sana kwa hii kitu. Sasa tumejaribu hivyo, tunaendelea hivyo ndio tuone kama tunaweza saidia vijana vile wanaweza punguza pombe. Kwa hivyo kwa hii group yetu inaitwa Canaan Fellowship ni kusaidiana, kushikana vijana, tuone vile tunaweza move forward kwa wakati huu na vile mambo iko kwa vijana na wasichana.
Wakati mnasaidiana kama mavijana, ni shughuli gani hizo ambazo mnazifanya maybe kando na fellowship? Ni nini sana kinawaunganisha mpaka mnasema kwamba tumefanya hiki na kile, na ndio maana imeweza kuleta umoja na ndio maana imeweza kuleta mambo yote ambayo unazungumzia?
Ile kitu imefanya tukue tumeshikana ni kupigana na pombe haramu kwa hii area ya huko. Vijana wamejitolea, wamesema hawataki vilabu, hawataki watu wa mihadarati, na ndio tunataka kumake tushikane. Wale wameshindikaniwa, huyo MCA wetu amesema ako baka na hii ya kwenda kusoma rehab, wale watakuwa wameshindikana watakuwa wanapelekwa huko.
Jina ni Bernard Njuguna Njoroge, Elder Bernard, ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la St. Stephen ambaye iko katika Jerusalem Parish, Nakuru East Presbytery. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kutuunganisha tukaanza kuwaza vile tunaweza kusaidia hii area yetu ambaye kuna vitu kadha wa kadha ambazo hazikuwa zinaenda vizuri, mambo ya pombe, madawa za kulevya, na tukaona kuna watu wanachukua nafasi ya kuharibu vijana wetu. Na tulipoongea kama kanisa tukaona ni vizuri tuje tukusanyike, tuonyeshe hawa vijana wetu upendo, tuwavute kwa njia ya upendo, tuwahubirie neno la Mungu ili waweze kubadilika. Na tunapoangalia tangu tulipoanza, huu ni mwaka mmoja, na tunaona Mungu ametenda. Wengi wao vile mnaona hawakuwa hivyo, Mungu amekuwa upande wetu, tunashukuru sababu amebadilisha wengine wao, wameokoka, wamekuwa wasafi. Sasa hata mkiwaangalia mnaona ni watu ambao wanaweza kutegemewa na jamii. Na tunaomba serikali itusaidie kumaliza hii pombe tunaposaidiana na hawa. Okay, tuko na zaidi ya vijana 70 na wasichana ni karibu 40 hivi. Na kwanza tulipoanza tulijaribu kuwapa nafasi ya kuwa wakikutana kwa hii kanisa kwa uwanja wetu, tukawatengenezea volleyball walikuwa wanacheza pale. At least wakati wakimaliza kazi zao, wengine wanafanya kazi kwa hizi factories za mbao, wakimaliza wanakuja kucheza mpira. Kwa hivyo tumekuwa na activity kama hizo, na sana sana ni kuwashika na kuwazungumzia na kuwaonyesha upendo ili wajue hawa ni moja wetu, waache kuona kama wametengwa na jamii.
Unajua pengine kuacha pombe, kuacha mihadarati si kitu rahisi, ni process.
Yeah.
Sustainability yake mnapanga kufanya nini ndio mhakikishe kwa wale wenye mko nao 110 mnakuwa nao si leo si kesho, wasije wakarudi nyuma wakaingia wakajiingiza kwa hizo kwa mingi.
Yes. Yes. Okay, mipangilio yetu ni kushirikiana mpaka community ambayo iko hapa karibu. Vile vile tukishirikiana na serikali yetu, sababu hata hawa serikali yetu wanaelewa ile shida iko hapa, sio kitu mpya kwao. Kwa hivyo tutashirikiana na tukimaliza ile pombe ambayo iko area hii na hawa hizo dawa za kulevya ambazo zinauzwa hapa, hakika hawa vijana watakuwa wazuri, sababu hawezi toka hapa kwenda mahali mrefu kwenda kutafuta hii pombe, ni sababu wakitoka tu wanakutana na pombe. Tukiweza kumaliza hiyo pombe, vijana wetu watakuwa wazuri.
Okay, kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Mwangi. Mimi ndiye mchungaji wa parokia hii ya Jerusalem katika Nakuru East Presbytery. Na nilikuja mahali hapa mwaka jana, ndio kanisa iliponituma nikaingia hapa Januari 2024. Na katika kazi zangu nikaona ya kwamba tuko na ulegevu mahali hapa katika huu mtaa wetu wa Ngomongo, kuna unywaji mkubwa sana wa pombe. Na ndiposa baada ya kufanya tafakari mwezi wa 11 mwaka uliopita, ndipo tulipokutana na hao vijana na tukaanza ibada ambayo ilikuwa ya kwanza. Na kutoka siku hiyo tumekuwa tukikutana kila siku, siku ya on Mondays, every day kutoka saa 3 asubuhi mpaka kitu saa 4:30 mahali pale. Lakini siku ya leo tukaona ni vyema tukongamane mahali hapa tunaposherehekea mwaka mmoja Tangia huu ushirika wa Canaan ulipoanza. Na niseme ya kwamba haijawahi kuwa rahisi. Kwanza, hawa vijana wengi ni wale ambao walikuwa wamedharauliwa, wengine wametelekezwa. Na ombi langu kwa the general community ni ya kwamba tukubali kushikilia hawa vijana. Hawako katika unywaji wa pombe kwa sababu yao wenyewe kujitoa, lakini wakati mwingine ni zile changamoto ambazo wanapatana nazo. Kwa hivyo kama kanisa, jambo kitu moja ambacho tuliwaonyesha ni upendo mwingi, tukawaonyesha upendo na diposa tukawakaribisha. Sasa wanashiriki katika kanisa, wamekuwa sehemu ya kanisa letu, na hata wanapokuja katika ibada zetu wanahesabika kama washirika. Kwa hivyo hata siku ya leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ubari ambao wametembea pamoja nasi, na tunaamini ya kwamba serikali yetu ikitushika mkono ili tuweze kumaliza na kuangamiza unywaji wa pombe na hasa uuzaji katika hii eneo letu la Ngomongo, Greenstead, Mawanga, tunataka kuamini ya kwamba hawa vijana wetu watabadilika. Tumebahatika ya kwamba kanisa limetushikilia. Hata the CC Leo Kifara ambaye ndiye county commissioner wa hii eneo, tumenena na yeye na tunaona kuna hatua kadha kwa kadha ambazo wameshukua, na tunaamini ya kwamba hizo hatua zikitiwa juhudi zaidi, mambo ya pombe itaisha katika haya maeneo. Na muhimu to the community, let us embrace our young men the way they are, let us show them love, and if we show them love and embrace, they will be a transformed nation. Mungu awabariki hata tunapoendelea kushikamana ili tukainue hawa vijana wetu. Asante.
Pengine just one question. Najua pengine reason ya hawa vijana wengi kujiingiza kwa pombe, not just only here, ni shida yenye iko countrywide everywhere. Utapata wengi pengine ukosefu wa ajira, nini, kupata kitu kidogo ya kuwasaidia kulea familia zao. Mwito wako kwa serikali ni gani kuhusiana na swala nzima la kusaidia hawa Kenyan youth wawe productive for tomorrow?
One, I am of a different opinion. Sitashikilia kwamba hasa ni kazi, lakini sana sana ni kutelekezwa. Hawa vijana sio ya kwamba hakuna kazi, juu kazi ile ambayo iko hata kama ni kidogo, ile mapato inaposhughulikiwa vizuri inaweza ikawainua. Lakini hapa ni pahali ambapo tunaomba ya kwamba the general community, kanisa, washikandau wote, hata wanaserikali wakubali ya kwamba tuko na changamoto katika taifa letu, na shida si kusema kuna changamoto, ni kuulizana vile tutakavyomaliza ile changamoto iko. Na hapa ndipo tunaomba serikali itie juhudi tuhakikishe ya kwamba pombe zote ambazo ni haramu zimeangamizwa katika taifa letu. Madawa ambayo ni haramu imeangamizwa. Hii ni janga, na tusiposhunga kama taifa, tutakuta ya kwamba vijana, uzao wetu, a whole generation itapotea. Hayo ndio tu maoni yangu.
Maswali itajileta.
Kwa majina naitwa Wajef Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai upande wa Nakuru Town East. Hapa tulipo ni Kiamaina Bahati, na kwa vile ama kwanza nataka kushukuru mchungaji wa kanisa hili Reverend Mwangi na wazee wa kanisa na washirika wote wa kanisa hili la St. Stephen kwa vile wamechukua jukumu la maana sana kuja kuokoa jamii hii ambao unaona nyuma yetu, ambao ni vijana ambao wamekubali kureform juu ya mambo ya pombe na mihadarati ambayo imekuwa ikiuzwa katika eneo hili letu la Mawanga, Ngomongo na Greenside. Yangu kwanza ningeshukuru sana vijana hawa wote ambao wamekubali kuja kwa kanisa, ambao wamehubiriwa siku ya leo na mwaka mzima chini ya uongozi ya mchungaji wetu Reverend Mwangi. Wamekuwa na district ambao wamekuwa kija hapa kila wakati wanapata mahubiri, na hata kama vile umeona hapa leo ni vijana ambao wako na talanta hasa ya praise and worship na wanasifu Mungu kabisa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa ni vijana ambao wako na talanta, ambao wakitunzwa vizuri na wachungwe vizuri, tuko na kizazi ambayo tutapata siku ya kesho. Pia jambo lingine ambalo ningetaka kusisitiza ni ya kwamba katika jamii ambayo inakaa hapa eneo letu la Ngomongo, wamekuwa wakilia kila wakati ili waweze kuondolewa hii pombe ambayo iko katika eneo hili. Na mimi nataka kuuliza gavana wetu Susan Kihika, kwa vile ni mlango ambao inaangaliana na jamii na mama ama boma lenu, tafadhali tunakuomba kuja utumalizie hii pombe. Hii pombe imeua watoto wengi hapa, Imeua vijana wengi. Wamama tumezika watoto hapa mpaka tumechoka. Na ndipo tunakuuliza gavana wetu, kwa vile uko na uwezo na serikali hii ndio imepatiana license ya uuzaji, hata hii si pombe, ni sumu ambayo inakunywa na watoto wetu hapa. Tunaomba ya kwamba mkiwa na county commissioner Bwana Kibara, tusimalize wiki moja kama hamuja tuondolewa hii sumu ambayo inakunywa katika hizi pombe, vilabu hapa. Hiyo ni ombi ambayo tunakuomba kabisa. Ukiangalia boma hii ni boma la Mheshimiwa the late Kihika, na tungependa sana jina la Kihika lituzwe na vijana ambao unaona hapa. Tungeomba ya kwamba wiki isiishe, chukua hizi license zote ambazo zilikuwa zimeshukuliwa hapa, zimepeanwa hapa, uhakikishe ya kwamba hizo vilabu zote zimefungwa. Na kwa vile katika eneo hili tunaona iko na viwanda za upasuaji wa mbao, na ili vijana wetu waweze kufanya hii kazi, hawawezi fanya kazi wakiwa walevi. Kwa hivyo tunaweza sema si kazi ambao wamekosa, ile kitu imefanya ni ya kwamba wamewekewa pombe ambao ni sumu katika milango yao. Na sisi ombi letu tu ni kuomba serikali ambayo mimi nafanyia kazi ya County Government of Nakuru, kesho wiki isiishe kama haujatuondolea hizi licenses zote ambazo zimepatianwa hapa. Kwa hivyo nashukuru sana kanisa hili, nashukuru sana kanisa hili. Ukiangalia hawa vijana ni vijana wako na nguvu, wako na uwezo, lakini wamemalizwa na pombe. Kwa hivyo jukumu letu tunapea serikali na kuiambia tafadhalini, tafadhalini, ile pesa kidogo ambayo mmeokota na license haiwezi linganishwa na maisha ya hawa watoto. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba license ambazo zimepeanwa katika eneo la Mawanga, Ngomongo, Greenside na Tumusifu ziwe cancelled immediately ili hizi vilabu zote tuweze kuzifunga. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hawa vijana ambao wamekubali kureform, na tuwezi kubali hii kazi yote ifanyike, mchungaji na wazee wa kanisa wafanye hii kazi yote, alafu tuone ya kwamba hawa vijana wamerudi katika mambo ya mihadarati na hii pombe haramu. Kwa hivyo tusaidieni ndio hii mambo hii yote tuweze kuimaliza. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Mwangi wa Jeff, MCA wa itũra rĩtagwo Menengai, rĩrĩ kilomita nini haha, no gũkũ tũrĩ itũra rĩa Bahati, itũra rĩtagwo Ngomongo na rĩa Mawanga na handũ hetagwo Greenside. Na ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũkũngũĩre first anniversary na wĩra ũrĩa mwega ũrutĩtwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Mwangi wa PCEA St Stephen, wĩra mwega ũrutĩtwo wa gũcokanĩrĩria anake aya nĩgetha matigane na ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na nĩtũkenete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ anake aya mũrona haha thutha nĩmetĩkĩrĩte gũtigana na njohi na magetĩkĩra gũtigana na ndawa, na nĩgetha macoke kanitha-inĩ na nĩgetha mahote kũruta mawĩra mao. Ithuĩ no gũcokia tũrenda gũcokeria ngatho kanitha ũyũ wa St Stephen nĩ wĩra ũrĩa mwega marutĩte mwaka ũcio mũgima wa kũhota kũmold ciana ici na anake aya magacoka magatigana na ũhoro wa njohi. Ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩenda kũũria nĩ gavana witũ Susan Kihika, tondũ ũngĩrora mũciĩ ũyũ ũngĩ nĩ mũciĩ wa mheshimiwa the late Kihika, na nĩ tũrahoya gavana witũ tondũ ciana ici iria ikuĩte itũra rĩrĩ ti ciana igĩrĩ, ti ciana 10, ti 20. Tũrakũhoya na gĩtĩo mwĩna county commissioner Kibara mũtũninĩre njohi ĩno ĩ haha Greenside na Ngomongo na itũra rĩrĩ rĩa Mawanga. Ciana ici citũ nĩ ikuire, tũtikwenda ciana ici ikue rĩngĩ, na nĩ tũrakũhoya nginya atumia me haha ũtũninĩre njohi ĩno tondũ anake aya mena hinya, nĩ athomu, ti wĩra magĩte tondũ haha hena mawĩra ma mbaũ, no tũtikwenda ciana ici citũ igĩthiĩ kũruta wĩra ũyũ igathiaga irĩ ndebi tondũ wa njohi iria cigĩtwo nĩ andũ, thumu ũrĩa ũigĩtwo haha nĩ andũ atatũ kana ana, na andũ aya ti atĩ matiũĩkaine, nĩ moĩkaine. Irabu ici ti atĩ itiũĩkaine.
Na nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya mena mbeca cigana atĩa mahakanaga matangĩtunywo license ici nĩgetha ciana ici citũ itige kũnyua njohi rĩngĩ? Mũndũ ũrĩa ũtũthũkĩirie itũra rĩrĩ tũmũĩ, kana mũtimũĩ? Nĩ mũmũĩ? Tũrenda anyitwo na atunywo license ciake nĩgetha atige kwendia njohi gũkũ rĩngĩ. Nĩ mũmũĩ? Etagwo atĩa? Etagwo Morris. Na we county commissioner tũrakwĩra ũtunye Morris license nĩgetha atige kwenderia ciana ici citũ njohi. Koguo kuma ũmũthĩ tũrakũhoya gavana witũ na county commissioner mũtũninĩre njohi ĩno nĩgetha ciana citũ irũgame wega. Nĩ ciacokio kanitha-inĩ, tũtikwenda cirutwo kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa njohi ĩyo rĩngĩ. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, na tondũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩna mawĩra ma mbaũ na ciana ici nĩ ikũhota kũruta mawĩra maya, koguo tũtikwenda kuga atĩ nĩ wĩra gũtarĩ, no njohi ĩno nĩyo ĩthũkĩtie ciana citũ. Koguo twetia twahoya rĩtana kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana, njohi ĩrendio gũkũ itũra rĩrĩ na bangi cininwo mara moja. Asanteni.
Njĩtagwo Bernard Njũgũna, Elder Bernard Njũgũna kuma PCEA St Stephen, Jerusalem Parish, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ahotete gũtũcokanĩrĩria ciana ici citũ cia itũra rĩrĩ iria ciĩhĩtĩirwo nĩ arĩa mamĩhotoreire kũmenderia thumu, tondũ tũtikwenda kuga nĩ njohi manyuaga, ĩno yendagio gũkũ nĩ thumu, tondũ njohi nĩ tũmĩũĩ, njohi ndĩakaga ciana ũrĩa ĩreka ciana ici, nĩ tondũ mĩciĩ nĩ ĩthirire, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama kũrĩ aciari, koguo ĩno nĩ thumu tũrenderio haha. Tũkahoya na arĩ korwo thirikari itũ nĩ ĩgwĩtĩkĩra, na tondũ no andũ anini maratũgia, tũtige kũnyita arebi, tũnyite arĩa maramenderia njohi. Wona twanina ibanda icio, itũra ritũ nĩ rĩkwagĩra. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ anake aitũ me tayarĩ gũtiga, nĩ marakenerera rĩrĩa maroka nyũmba ya Ngai na makona andũ mena wendo maramenda, mena hinya wa kũruta wĩra, no rĩrĩa njohi ĩrenderio o harĩa nja yao, gũtirĩ na thayũ tũngĩona. Tũkahoya Ngai atũteithie na Ngai ateithie thirikari itũ ĩtũiguĩre tha yũke ĩtwehererie njohi ici, ona hamwe na arĩa marendia bangi na indo iria ingĩ tũtaramenya iria iranyuo. Tweneana gwĩ thirikari ĩtũteithie.